Mwambie mwenzako au ambie wenzake kwamba Special for You TV ndo habari ya mjini. Be simple, be social.
Baada ya stori kuwa nyingi sana kuhusiana na Sabaya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai huko nchini Tanzania, ambapo ni katika mkoa wa Kilimanjaro, lakini watu wakawa wanafikiria kwamba huenda Sabaya akatoka. Hii ni mizungusho tu ambayo inapitika, lakini Sabaya yuko karibu kabisa kutoka na kuwa huru. Lakini kimechokuja kuwashtusha watu, ikiwa leo ni tarehe 15 ya mwezi wa 10 mwaka 2021, Sabaya Ole Sabaya, Lengai Ole Sabaya amepigwa mvua 30. Amenyeshewa mvua 30 kutokana na makosa matatu ambayo yanamkabili. Kosa mawili ni ya kuvamia kwa kutumia makundi, kuwavamia watu, unyang'anyi kwa kutumia makundi. Lakini kosa lake la pili ama la tatu ni kosa la kuvamia kwa kutumia unyang'anyi wa silaha, yaani yeye amekuwa akinyang'anya watu kwa kutumia silaha. Sasa mimi sijapata kuelewa vizuri, wewe kwenye comment ndipo panapokuhusu sana, unaweza kunielewesha zaidi, lakini ukweli ni kwamba Lengai Ole Sabaya hayupo tena mtaani kama vile alikuwa na hope ya kufikiria kwamba kesho ama kesho kutwa nitakuwa huru, nitakuwa mtaani, watu watakuwa na mimi tena kama zamani. Lakini Sabaya amefungwa miaka 30 jela bila huruma yoyote. Je, kunani? Kwa stori hii ambayo nimekuletea kuhusiana na Sabaya, ambao labda ulikuwa hauifahamu na labda ilikuwa inakupita kushoto kulia, unatamani kuifahamu ila ikawa ngumu kuifahamu. And now kupitia Special for You TV unaipata story hii kwa undani zaidi na kuielewa. Nadhani nimekuletea story za Sabaya kama mara nyingi sana, na hii imekuwa ni ya mwisho sasa kwa Sabaya, labda mpaka pale tena atakapotoka. Vipi kuhusiana na mwenzake Mbowe ambaye wote walikuwa wapo katika wilaya hiyo ya Hai, Mbowe akiwa mbunge na mwishowe akatoka akaingia mbunge mwingine, Mbowe akatolewa, ambaye alikuwa katika chama cha upinzani na akashikilia mbunge wa CCM, na nguvu zote zilifanywa na Sabaya, na leo hii Sabaya ndio huyo yuko gerezani na Mbowe yupo kwenye kesi ya ugaidi, ikiwa bado hukumu yake haijatoka. Imetoka ya kwanza ya Sabaya. Je, ya Mbowe itakuwa ya kesi gani? Je, atakuwa huru, ataachiwa na kurudi mtaani ama la, naye atapigwa mvua kama alizopigwa Sabaya? Kupitia hapa Special for You TV nimesema niweze kusogeza story hii hapa, niweze kuzungumza na wanangu tuweze kujua ni kipi ambacho tunaweza kukidiscuss kwenye comment, kwa sababu lengo ni kufikisha habari iwafikie wale wasio na habari waipate habari. Hilo ndilo lengo kubwa sana kutoka hapa Special for You TV. Wewe una maoni gani? Sabaya alikuwa ni mtu wa karibu sana na Magufuli, ni mtu ambaye alikubalika sana, na katika watu ambao walidondosha machozi yao wakati Magufuli ameondoka na picha zao zikasambaa kwa kasi sana ni Lengai Ole Sabaya, ambaye huyo ni mkuu wa wilaya ya Hai ama aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai. Sasa tayari baada ya kupigwa mvua, ina maana kuna mtu mwingine tayari ameshapangwa na kuchukua wilaya hiyo. Sabaya alivyoingia tu Hai, alikuwa ni mtu aliifanya Hai ikakuwa namba 6 katika wilaya zote Tanzania, na leo hii ndo huyo. Je, wilaya Hai itashuka na kurudi kule chini ilipokuwa wakati alipokuwa anasimamia Mbowe kama mbunge pamoja na mkuu wa wilaya mwingine? Mimi yangu ni ya msingi sana. Discussion inakuhusu sana wewe, si mimi sana sana. Okay, mimi inanihusu kwa upande mwingine kwa sababu ndiye mwenye habari, ndiye kuletea hii habari, uipate habari, wafikishie wale wasio na habari. Lakini lengo kubwa ni kuhusiana na kujua mwisho wa haya yote ni lini. Je, ni kutokana na yale ambayo aliyatenda? Ni kweli aliyatenda kwa unyang'anyi? Baadhi ya watu wamemsifia Sabaya wakisema Sabaya hakuwa mtu mbaya, alikuwa ni mtu mwema, mtu mzuri, aliyesaidia wabibi, wazee wasiojiweza, vijana wachache ambao wanasimama pamoja na Sabaya. Lakini kuna wale ambao wao wanasema walifanyiwa mabaya na wakapigwa, wengine wakanyang'anywa.
Na simu za 30,000 zikanyang'anywa kwa kutumia bastola, wengine wakachukuliwa wakapelekwa loji wakatandikwa na kwenda kutupwa huko kusikojulikana. Kwa upande wako wewe unaamini yapi? Unaamini ya Sabaya ambaye anasema yeye hakuwahi kufanya jambo kama hilo, ama unaamini hao wengine ambao wanasema waliwahi kufanyiwa mabaya kama hayo na Sabaya? Unajua waamuzi wengi walikuwa kwenye Biblia, lakini hapa tuna waamuzi kutokea huko Hai. Wanaweza kukomenti hapo chini na Arusha pia wanaweza kukomenti. Machozi ya Sabaya hivi sasa yanaonekana yakiwa gerezani. Je, Sabaya ataendelea kutabasamu kama alivyokuwa akitabasamu akiingia mahakamani na kutoka akiamini kwamba kesho yake ni nzuri kuliko ya jana? Kupitia hapa na kuruhusu wewe kuweka komenti yako hapo chini. Unadhani miaka 30 ya Sabaya anaweza akakata rufaa na akarudi mtaani tena kwa kile ambacho kinachoendelea? Na pia je, kutokana na Sabaya kupigwa hizo mvua 30 ama kufungwa miaka 30, unadhani ni kutaka ili wa Mbowe waweze na yeye kumpiga mvua za kutosha, ndio maana wamempiga hizo mvua ili kumpoteza Mbowe kabisa? Kwa upande mwingine, mimi sina chokochoko wala sina maneno mengi sana, always ni kukuletea wewe maamuzi yako wewe uweze kuyazungumza hapo kwenye comment. Unadhani kufungwa kwa Sabaya miaka 30 ni ili kupata uamuzi ama kupata uhuru wa kuweza kumpiga Mbowe na yeye mvua nyingi zaidi kuliko za Sabaya? Kwa sababu Mbowe wanadai alikuwa na chokochoko ya kesi ya ugaidi. Unajua kama huyu amefungwa miaka 30, unaweza kukuta Mbowe akafungwa sitaki kusema. Anyway, jina langu Jack Special, katika ukurasa wa Instagram Jack Special underscore 1, TikTok Jack Special underscore. Asante.
Ninakushukuru sana kwa wewe ambaye umetazama video hii hapa mwanzo mpaka mwisho mpaka kufikia hii clip, lakini nasema ni asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe, na kwa wewe ambaye huja subscribe, touch hiyo alama nyekundu hapo chini, utakuwa umesubscribe. Lengo la mimi kuonekana hapa ni kukujuza kwamba kuna namba ya simu ambayo unaitazama hapo, lakini pia kuna namba ya simu kwenye description ili uweze kuadvertise, kutangaza katika channel yetu. Kama unataka kutangaza hapa, jinsi gani unaweza kutangaza, kuna namba ya simu na email address ni hii hapo ambayo unaitazama, lakini ipo pia kwenye description. Katika ukurasa wa Instagram najulikana kama jackspecial_1, lakini Facebook najulikana kama Nei, yani Naijua Afrika Yangu. Ukisearch tu kwa kutumia Special for You TV, basi hapo utaweza kupata kile ambacho unakihitaji ambacho ni page ya Nei. Lakini katika ukurasa wa Twitter natumia jmbasha_. So hayo yote ni yale ambayo unaweza kuyapata kupitia hapa hapa, kupitia mimi ambaye inajulikana kama Jack Special. Na kushukuru sana sana, nasema ni asante sana. Hadi wakati mwingine, mtu wangu, usisahau kusubscribe, nachokuomba sana kushare, kulike na kucomment. Hadi wakati mwingine, asante.